Ni wazi kabisa na ni jambo ambalo linadhihirisha na wao wenyewe wapinzani wa Diamond Platnumz ndio wanazidi kupigilia misumari, wanazidi kuweka na jeki kwamba Diamond Platnumz is the best, is number one. Why? Ni kwa sababu we kwa nini umchukue ambaye alikuwa anasemekana ni babake Diamond Platnumz, unaanza kuzunguka naye kwenye gari, baba yako hayupo, mama yako hayupo. Kwa nini usimchukue mama yako ukazunguka naye kwenye gari, ukarelax, ukachukua naye, ukapiga naye picha? Hii ni kwa sababu wameshagundua bila kumwataki Diamond Platnumz, bila kumzungumzia, bila kutafuta tension ambayo yote itaonekana inamlenga Diamond Platnumz, hawawezi kutembea mjini, hawawezi kupata followers, hawawezi kupata likes, hawawezi kupata viewers. So ili wapate viewers, ili wapate kutrend, wapate likes nyingi, wafuatiliwe, followers zijae, lazima wamwataki Diamond Platnumz. Na angalia timu inayomwataki Diamond Platnumz, H Baba ni Konde Gang for everybody.
Brother, unanifanya nicheke kwamba hawezi kupata followers, hawezi kupata ugari mjini kwa sababu ya Diamond. So it means kwamba wengi wanafanya vile si kwa kupenda, mazingira yanawaforce waongee. Unaona nachomaanisha? Na akasema kwamba anamsamehe, hatomzungumzia kama alivyokuwa anazungumza mwanzo.
Asizungumze asili aone. Yule pale ana ndugu zake, ana baba zake wadogo, ana baba zake wakubwa. Kwani asiwapakie kwenye gari wakashukuru Mungu akamwombea dua? Kipato kikazidi kuongezeka.
Lakini akaenda kutafuta.
Wewe unatafuta tu familia ya Diamond Platnumz, why? Basi likes zipatikane, viewers wapatikane, comment ziwe nyingi, followers wawe nyingi, watu wapate wawe maambasada. Watu wanatafuta uambasada mpaka nakosea, nachapia. Watu wanataka kuwa maambasada. Umeelewa?
Mimi nimesoma comment za wadau wananiambia yani hakika inabidi Diamond atafute machawa kama Pimbi kwa sababu anatoa fact. By the way, kwani wewe ni chawa wa WCB? Nianzie kwenye hilo.
Sio cha. Mimi ni mtu ambaye natoa fact. Ndio maana most of interview zangu ukinisikiliza, ukinioji kuhusu Harmonize, kile kizuri nitakisema ambacho kinapatikana kwa Harmonize. Ukinioji kuhusu Rayvanny, Alikiba, kile kizuri nitakisema, lakini siwezi kufumbia macho swala ambalo wanalifanya kina H Baba la kuzunguka na Baba Diamond. Wana baba zao wadogo na baba zao wadogo wako kijijini huko wanalaani. Yaani mtoto tangu afike da hajawahi hata kupiga simu. Leo hii babake mdogo ambaye apige hata simu atume hata 2000 anamuona H Baba yuko kwenye gari huko na baba yake Diamond. Wa nini? We una baba zako wadogo, baba zako wakubwa, mama zako wadogo wako wapi? Shangazi zako zunguka nao. Kwa nini uzunguki nao? Unatafuta likes, viewers, comment na kutrendi na upate uwe ambassador kidogo.
Au umekazania ambassador, au ambassador awe ambassador wapi?
Mwijaku bila unafikiri bila zile jitihada hata Wasafi Bet angepata lile dili. Zile vurugu za kumwataki Diamond. Ndio pale napokuambia ndugu yangu, Diamond ni maji. He's a water. If you can't drink, you will go to washroom and wash your body. If you can't go to washroom, you will clean your clothes, wash your clothes, wash your vyombo and everything.
Utapigia deki.
Utapigia deki. Yaani yule jamaa hakwepeki, unamkwepaje sasa?
Bwana, nilikuwa najaribu kufikiria haraka haraka. By the way, Mwana Hasbiro nadhani Shibaba alichokifanya wewe pia umekiona, umetazama na mambo mengine. Wakati Mr. Pimbi anaelezea hivi vitu nikawa ninavuta una character za watu hivi wa Nigeria, watu hivi wachekeshaji, waigizaji, unajua? Of course nilikuwa najaribu kulinganisha unachokifanya hapa Unajua unazungumza kawaida lakini najuta anacheka sababu ya namna ambavyo na flow. Kuna wale waigizaji wa Nigeria hivi mnafanana fulani hivi urefu na kila kitu, unafahamu? Bwana, they are my friend na kizungu momo mwana.
Tunachanganya kidogo jamani, tuje tukapata mwaliko international, tukaanza kucheka kama kaka yetu Diamond alikuwa tunacheka. Kaka yetu Steve Charles Kanumba alikuwa tunamcheka sababu ya lugha. Mimi sasa hivi nina mwalimu bana, na mwalimu Ponsiano Watiguhani ananinoa kizungu.
Nakubali. Mwanaspidi ni straight turudi kwenye topic yetu mimi na my brother pa Mr. Pimbi kuhusiana na kile ambacho amekifanya H Baba. Walikuwa wanazungumza kwamba wanalazimika kuongea kwa sababu pia wanahitaji kupata namna ambavyo wanaweza kaendesha maisha. Hebu tuiweke sawa hii, wanavyoweza kuendesha maisha. Kwani wakimzungumzia Diamond unahisi hiyo pesa inaingiaje?
Inaingia kwa sababu kwanza akaunti yako itapata followers. Kwa sababu unamzungumzia Diamond. Kwa sababu content sasa hivi ni Diamond. Yaani ukitaka upate uwe content uzungumzwe, uongelewe, ufuatiliwe sana, lazima uonekane unamwataki Diamond Platnumz.
Yeah. Sasa
Kwa hiyo ili wapate viewers lazima wamzungumzie Diamond Platnumz, ili wapate likes lazima wamzungumzie Diamond Platnumz, wapate followers na vitu kama hivyo lazima wamzungumzie Diamond Platnumz. Baada ya hapo sasa unapopata followers wengi, una trend na nini, vile viklipu vyako watu wanavichukua wanavishare nini, ndo pale watu wenye makampuni wanaona kumbe huyu jamaa ana trend. Basi tupe uambassador wa sigara.
anaweza akafanya. Mwijaku mwana Hasbidio ni watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amemvuta karibu na yeye ili kumuondoa kwenye engo. Lakini pia ukipiga story na Mwijaku, Mwijaku anakuambia kwamba ye binafsi Diamond hana uwezo wa kumkata mdomo, hawezi kumzuia kuongea, hawezi kufanya chochote ambacho kitamharibia maisha yake. By the way, alikuwa amesimama kama chawa wa upande wa Konde Gang. This time ameajiriwa ni ambassador wa WCB. Unahisi Mwijaku amemgeuka Harmonize?
Mwijaku ni Yuda. Unamjua Yuda wewe? Yuda. Wale magaidi waliompiga Yesu Kristo misumari ndio Mwijaku. Kuna tofauti gani na wale waliomsulubu Yesu? Hamna tofauti. Yaani wanakaa kwenye chumba hicho kimoja, ni Mayuda wote, ni Mayuda, ni wasaliti.
Amemsaliti Harmonize.
Amemsaliti. Hela ni mbaya. Hela ni mbaya.
Brother, umenifanya nacheka, utadhani as if unashabikia wakati sishabikie. By the way, nimeuliza hivyo kwa sababu by the time ambapo Steve Nyerere alikuwa anazungumza, alisema brother njaa ni mbaya, Mwijaku wa kumpa mkono Diamond.
Yaani nakwambia hivi tena, watu wakae vizuri na hili neno langu watu walitunze. Muda sio mrefu Mwijaku anaanza kumpiga mawe ya Harmonize. Muda sio mrefu anaanza kugeuka anampiga mawe Harmonize. Ni muda gani Mwijaku haujamsikia akimshambulia Diamond Platnumz? Ni kawaida yake.
Of course, I say, nadhani tokea amepewa balozi.
Unaanzaje kumshambulia bosi wako anayekupa ugali? Unaanzaje? Na hiyo unaipata wapi? Na muda sio mrefu utaanza kumuona yule Abeng tena na Harmonize, kwa sababu Harmonize hatahisi yule jamaa anatumwa. Harmonize hatahisi yule jamaa anatumwa awekewe vitu, anatumwa muangushe. Na muda sio mrefu Mwijaku anaanza kumshambulia Harmonize.
Aanze kuongea mambo.
Yaani vile ambavyo tulikuwa tunamuona Mwijaku akimshambulia Diamond Platnumz, ndivyo tutakavyomuona Mwijaku akimshambulia Harmonize. Sababu tayari saizi ameajiriwa, anaishi kwa kupitia Diamond Platnumz. Wasafi Bet unafanyaje? Hana dili nono kama la Wasafi Bet. Fanya research, mwambie hata kule ofisini kwake hapati posho nzuri kama anayopata Wasafi Bet. Hizi za ndani nakupa, hata kule alipo anapofanyia kazi hapati posho nzuri kama anayopata Wasafi Bet. Dili zake zote, yule ni chawa wa Fred Vunjabei. Kule kwa Vunjabei hapati posho kama anayopata Wasafi Bet. Sasa muda sio mrefu utaanza kumuona anamgeuka, Fred Vunjabei hana jambo, Harmonize hana jambo. Tayari njaa ya kichwa imeshamkamata. Sio njaa ya tumbo. Kuna njaa mbili. Kuna njaa ya tumbo, njaa ya tumbo mtu akila anashiba.
Njaa ya kichwa haiondokagi mpaka unazikwa, unaingia kaburini. Sasa ndugu yetu ana njaa ya kichwa tayari saizi. Ile njaa ya kichwa ndo njaa ile ndo Wasafi Beti sasa iko kichwani mwake. Kila akikaa hivi kidogo anaimba Wasafi Beti. Akitoka hivi kidogo Wasafi Beti. Sasa hivi anaizungumzia Wasafi Beti kuliko hata kule anakofanyia kazi.
Kwani mwanzoni wakati anamzungumza vibaya maybe Diamond, Mwambino, Haramia na vitu vingine, alikuwa anahitaji kulipwa upande wa pili.
Si ndio mama nakwambia wao kina Chibaba wanaohangaika wanatafuta ugali na wao jamani, msiwalaumu sana. Hali mbaya ya maisha. Jua limekuwa kali. Wanamshambulia Diamond angalau kidogo basi Diamond hata akifungua ofisi nyingine amwambie Mwijaku njoo, umejitahidi sana kutrend mtandaoni. Una viewers wengi, una likes nyingi. Hebu njoo hapa fanya kazi. Watu nafikiri Mwijaku chida ni H Baba chizi. Sana muona kabisa Mwijaku mwenzake donge nono hilo Wasafi Beti.
It means kwamba huenda pale anatandika mkwanja ambao unaonekana. Ndio maana H Baba ameanza kuwa pia vile ameje. By the way, uliposema H Baba nimekumbuka hata Mwana Hazibia pia anajua kwamba utakuwa umekutana hii hapa. Tumeona amekutana Baba Diamond tayari, wamepiga story, wamecheka, amempandisha ndani ya gari yake, wameimba pamoja na akatangaza kwamba hatomtukana Diamond Platnumz. Kwa hiyo yote haya ni kwa sababu maybe kuna kitu ambacho anakitafuta kama Mwijaku. Unajua, unaanza kunipa vitu ambavyo nilikuwa sijaviwaza kabisa.
Kuna kitu anakitafuta, lakini sasa bahati mbaya iliyomwangukia H Baba, he is not good kwenye kujibrandi yeye mwenyewe na kwenye hata kuongea, kutengeneza kumconvince mtu, yani ile convincing power ya kupitia kuongea hana, amelaki hicho kitu. Mwijaku pamoja na yote yuko vizuri sana kwenye convincing power, yuko vizuri sana. Ni mtu ambaye ukikaa hivi unajua mtu anaongea sio cha kweli, ni cha uongo, lakini unakaa unamsikiliza. Ogopa mtu wa namna hiyo. Ogopa mtu wa namna hiyo. Nchi hii wako hao. Yuko Haji Manara, yupo Mwijaku, mtu wa mwisho Mr.
Ndio.
Pimbi the president, CEO of Pimbi Empire.
Wanazibia nimejikuta anacheka. Mr. Pimbi la balaa. Yupo Mwijaku, yupo
Haji Manara namba 1 amesimama pale. Namba 2 ni Mwijaku.
Yeah.
Namba 3 Mr. Pimbi the president, CEO of Pimbi Empire. Tuko watatu tu ambao tukikaa tunao uwezo wa kukwambia jambo la uongo na ukakaa ukasikiliza. Na ubongo wako unakutuma kabisa hili jambo ni la uongo sio la kweli. Lakini umekaa unasikiliza ule uongo ambao unauamini ni uongo, unausikiliza mpaka mwisho. Ni kipaji, unajua sio kujifunza. Ni talent ambayo Mungu anakupa tangu ukiwa uko mdogo. Umeelewa?
Ni kile ambacho mtu hakurupuki.
Ni kitu ambacho yaani Mungu ameshakupandikizia tayari. Sasa sisi ni watu ambao tumepandikiziwa. Mimi ndo wa mwisho. Ameanza Haji Manara, kapiga minoti, sasa hivi amekuja Mwijaku, kapiga minoti, President Pimbi Empire, soon and very soon. Diamond ataanza kupiga simu hapa.
Bwana, umenifanya nianze kuangalia vitu vingi sana. Kati ya vitu ambavyo nimeviangalia kwenye ile ambayo naliongea ni uwezo wa Mwijaku. Mwijaku of course huwa anasimama na kusema kwamba mimi ndo mtu pekee mwenye nguvu ya kuinfluence vijana.
Kabisa, yani no doubt, no doubt. Yani no doubt, Mwijaku, Haji Manara ni watu ambao angalia kazi aliyoifanya Haji Manara. Mimi ni Simba Sports Club kabisa. A real fan, yani die hard fans. Lakini mpaka kesho namkubali Haji Manara kwa convincing kile kipaji alichokuwa nacho cha kuconvince watu. Umeelewa? Alikadhalika Mwijaku anakuja vizuri. Ni mtu ambaye ukimsikiliza unajua kabisa hichi anachokiongea sio kitu cha kweli. Na mashabiki wanajua kabisa hichi anachokiongea Mwijaku sio kitu cha kweli, lakini wanapoteza dakika 20, 15 wanamsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wakiwa wanajua ni uongo. Mwijaku hey, sasa na wana enjoy.
Na wanaenjoy.
Unajua una enjoy. Sasa amekuja Mr. Pimbi. Mr. Pimbi kuna kitu amekiongeza. Anakupa fact, anakupiga na fact. Umeelewa?
Hakuna mbwembwe za ajabu.
Na anakupiga na comedy. Sasa mimi una enjoy. Ukiwa unasikiliza unapata data, unapata details. Nakupa fact, nakupa na comedy kidogo, unafurahi, unaburudika, unacheka.
Yes, sure.
Yaani mimi nakwambia interview yangu hata ukiiweka masaa mawili, watu wanaangalia.
Mwana Hasbini, nadhani pia moja kati ya vitu ambavyo Mr. Pimbi amenielekeza hapa na ameniambia ni swala la nguvu ambazo mtu amejaliwa nazo, kipawa ama vipaji, kipawa ambacho amejaliwa nacho. Kwa upande wa wewe unahisi mbali tu na kuwa na vipaji, wapi anaferi Mwijaku mpaka anajikuta anaingia kwenye mikono ambayo alikuwa anaita maharamia, ama ndio ilikuwa target ambayo alikuwa anahitaji na amefanikiwa baada ya jeferi?
Inawezekana haikuwa target yake. Unajua watu kuna kitu hawajakielewa. Mwijaku target yake kweli ilikuwa ni kutrend, lakini hakuwa na target ya kuajiliwa WCB. Aliwachukulia kama maadui. Sasa Diamond Platnumz ameonyesha ukomavu kwamba yule ambaye mimi adui yangu ananishambulia ananiataki kila siku, ndio huyo huyo mimi namwajiri Wasafi Bet. Wewe utakuwa ambassador wa Wasafi Bet, utapeperusha bendera ya Wasafi Bet. So Diamond Platnumz ameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakafanya vitu vya namna hiyo. Inahitaji moyo wa kujisacrifice.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.